Naam, ebana, bado ni mahakamani katika kesi inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kuna swali ambalo wakili Nashon Nkungu upande wa utetezi alimuuliza shahidi, ambapo shahidi alisema hatoweza kujibu kwa sababu hayo ni mambo ya siri. Kama ambavyo unafahamu, shahidi wetu wa leo ni Dennis Urio ambaye ni luteni wa jeshi la wananchi. Unajua luteni ni cheo kikubwa sana. Kwa maana hiyo sasa palizuka mgongano kutoka kwa mawakili upande wa utetezi na mawakili upande wa serikali. Baada ya majadiliano ya muda, na jaji ameamua kumlazimisha Luteni Dennis Urio kujibu maswali. Sasa twende kazi. Wakili upande wa utetezi Nashon Nkungu anaendelea. Shahidi, unakumbuka swali nililokuuliza? Shahidi anajibu sikumbuki. Wakili Nashon anauliza, nakuuliza level ya mafunzo yako ni ipi? Shahidi anakaa kimya, hajibu chochote. Wakili Nashon anasema, nakuuliza tena level ya mafunzo yako ni ipi? Shahidi anasema, Mheshimiwa Jaji, kwa sababu nipo chini ya kiapo cha mwajiri wangu, mafunzo ya kijeshi itakuwa ni shida kwangu. Naomba mwajiri wangu nisije kutoka hapa nikapelekwa court martial. Mambo ni mazito kweli kweli. Shahidi anaogopa kupelekwa kwenye court martial, mambo ya kijeshi hayo. Jaji anahoji, jibu swali bila kumwasili mwajiri wako sasa. Shahidi anajibu, nilifanya mafunzo ya advance parachute nilipokuwa South Africa. Shahidi anaendelea, pia in certificate of diesel engine. Nashon anasema ulipata wapi? Shahidi anajibu Moshi. Wakili Nashon anahoji ulisoma lini? Shahidi anajibu mwaka 2000 pale RVTSC. Wakili Nashon anahoji kabla ya hapo ulikuwa na elimu gani? Shahidi anajibu form 4. Wakili Nashon anahoji unaweza kueleza namna ulivyoingia jeshini mpaka ukapata cheo cha luteni? Shahidi anasema nimeingia jeshini mwaka 2003, nikafanya kozi ya basic 2004, basic commando 2005 mpaka 2006, nika advance commando mwaka 2009 mpaka 2010, nikaenda specific operation, special operation. Nashon, wakili Nashon, unakumbuka ulisema mwaka 2011 kwenye operation Sudani? Shahidi anajibu ndio. Wakili Nashon anahoji unaweza kukumbuka askari yoyote uliyekuwa naye huko Sudan? Shahidi anasema siwezi kukumbuka. Wakili Nashon anahoji je, unamkumbuka askari yoyote wa Tanzania aliyekuwa Sudan? Shahidi anasema siwezi kukumbuka. Wakili Nashon anasema jibu lako pia litakuwa hivyo kwa operation ya mwaka 2012 kwamba hukumbuki jina la Mtanzania yoyote. Shahidi anasema siwezi kukumbuka. Wakili Nashon anahoji mwaka 2019 wakati Halfan Bwire anafukuzwa wewe hukuwepo, ulikuwa Sudan. Shahidi anasema sahihi. Wakili Nashon anasema na Adamo wakati anafukuzwa kazi pia hukuwepo, ulikuwa kozi Arusha. Shahidi anasema ni sahihi. Wakili Nashon anahoji pia wakati Mohamed Ling'wenya anafukuzwa kazi pia wewe hukuwepo. Shahidi anajibu ni sahihi. Wakili Nashon anahoji kwa nini uliongelea kuhusu kufukuzwa kwao wakati wewe hufahamu kwa sababu ulikuwa na nia ovu dhidi ya washtakiwa? Shahidi anasema sio sahihi. Wakili Nashon anahoji lakini ni sahihi kwamba wewe hufahamu kuhusiana na kufukuzwa kwao jeshini na tuhuma zao. Shahidi anasema nafahamu ni utovu wa nidhamu. Wakili Nashon anasema ni sahihi kwamba utovu wa nidhamu wenyewe sio kosa, ila ndani yake ndio kuna kosa sahihi. Shahidi anasema ni sahihi. Wakili Nashon anahoji kwa hiyo specifically hujaiambia mahakama kwamba Halfan Bwire alifukuzwa kwa kosa gani? Shahidi anasema sio wajibu wangu kusema hilo, ni wajibu wa msemaji wa jeshi. Wakili Nashon anahoji kwa hiyo sio wajibu wako pia kwa mtuhumiwa wa pili na watatu? Shahidi anasema mie nimeishia kusema utovu wa nidhamu, mengine ni siri zao. Wakili Nashon anahoji ni sahihi hujataja pia mahakama iliyotumika Kuwasikiliza na kuwafukuza kazi watu hawa wa jeshi? Shahidi anasema sijaeleza, ndio. Wakili Nashon anahoji, na wala hujaeleza kuwa aliyewafukuza ni service commander wao au ni tribunal court martial. Shahidi anasema sifahamu. Wakili Nashon anasema na wala hujaeleza mahakama tarehe waliofukuzwa. Shahidi anasema ndiyo, sifahamu. Wakili Nashon anahoji, ni kweli hukumtajia jaji jina la admin officer aliyekutajia kuwa hawa kufukuzwa kazi? Shahidi anasema mheshimiwa jaji, naweza kutoa maelezo? Nashon anasema hakuna cha maelezo, huu ni muda wa maswali mafupi. Wakili Nashon anaendelea, ni kweli hukumtajia jaji jina la admin officer aliyekutajia hawa kufukuzwa kazi? Shahidi anasema ndiyo, sikutaja. Wakili Nashon anahoji, na ni kweli hujamwambia mheshimiwa jaji kwamba huyo admin officer ni mmoja au watu tofauti? Shahidi anasema umenisikia vibaya, nilisema nilienda ofisini nikapitia faili. Wakili Nashon anaendelea, ni ushahidi wako ulipitia faili? Shahidi anasema ndio. Wakili Nashon anahoji, ilikuwa tarehe ngapi? Shahidi anasema sikumbuki. Wakili Nashon, lilikuwa ni faili namba ngapi? Shahidi anasema sikumbuki. Wakili Nashon anahoji, ni wazi kwamba huwezi kusema alifukuzwa kazi na chombo kipi? Shahidi anasema walifukuzwa kazi na mwajiri wao. Mambo ni moto kwelikweli. Wakili Nashon anampeleka mputa mputa Dennis Urio. Wakili Nashon anahoji, kwa nini shahidi unafahamu kwamba ili askari afukuzwe kazi anatakiwa apitie procedure zipi? Shahidi anasema sifahamu. Wakili Nashon anahoji, turudi kwenye ile siku ambayo ulikutana na Mheshimiwa Freeman Mbowe ambapo alikutafuta kwa njia ya simu na baadaye mkakutana kwenye mgahawa. Unakumbuka baada ya kukuelekeza mipango yake ya kuchukua nchi na ugaidi ukasema ulitafakari na ukakubali? Shahidi anasema ni sahihi. Wakili Nashon anahoji, je, wakati huo ulikuwa upo soba na malta yako au ulibadili kinywaji? Shahidi anasema nilikuwa kwenye mgahawa, sio soba, sijui kama palikuwa panaitwa soba. Jaji anasema wakili, uliza katika namna rahisi ambayo shahidi atakuelewa. Wakili Nashon anasema na kuuliza, ulikuwa timamu kiakili au ulitumia kilevi? Shahidi anasema nilikuwa timamu. Mambo kidogo mawakili hawa wanamchanganya changanya luteni wa jeshi kwa kutumia maneno yao ya kisheria. Unajua haya mambo, kila mmoja akiwa kwenye 18 zake anatema kila kiwezacho. Naye wakili akiingia hospitalini anapigwa lugha vile vile, anakaa chini anatulia. Wakili Nashon anasema muda unasomea ulikuwa smart sana na ukakubali, si ulikuwa hujawasiliana na chombo chochote cha ulinzi kuhusiana na hiki kikao? Shahidi anasema ilikuwa bado. Wakili Nashon anaendelea, nikiwaambia kwamba kwa wewe kukaa kile kikao na kuzungumzia masuala ya ugaidi utakuwa ulikuwa umeshiriki kikao cha kigaidi. Shahidi anasema sitakubali. Wakili Nashon anahoji, ulikubali kwenda kumtafutia vijana kwa sababu ulikuwa na uchu wa madaraka? Shahidi anasema sio kweli. Wakili Nashon anahoji, lakini ulihaidiwa cheo? Shahidi anasema niliahidiwa cheo. Wakili Nashon anahoji, kuna kitu kinaitwa chain of information jeshini? Shahidi anasema kinaitwa chain of command. Shahidi anasema ni mtiririko wa amri kutoka mtu wa juu mpaka wa chini. Wakili Nashon anaendelea, ulisema kwamba ulitoka Mgulani na ukarudi Mgulani. Shahidi anasema ndiyo, ni sahihi. Nashon anasema jeshini unafahamu mtu anaitwa intelligence officer? Shahidi anasema ndiyo, namfahamu. Wakili Nashon anahoji, kikanuni taarifa kama hizo ulitakiwa kupeleka kwa intelligence officer, admin officer au mkuu wa kikosi. Shahidi anasema sio sahihi. Wakili Nashon anahoji, ni sahihi hukupeleka taarifa hizo jeshini kwa sababu uwaamini? Shahidi anasema hapana, ni kwa sababu taarifa zilikuwa zinahusika na raia.
Wakili Nashon anaendelea, kwa hiyo wewe ulikuwa raia? Shahidi anasema ni askari, sio raia. Wakili Nashon anasema ni sahihi kwamba ushahidi wako kuwa uwezi kupeleka taarifa hizo kwa intelligence officer? Shahidi anasema hapana, si kweli, sema nilifanya analysis ya threat. Wakili Nashon anasema kwa hiyo wewe ulivunja chain of command kwa sababu una haraka? Shahidi anasema si kweli. Wakili Nashon anahoji, tukio kubwa la wewe kwenda kwa DCI ilikuwa tarehe ngapi? Shahidi anasema sikumbuki tarehe, ilikuwa katikati ya mwezi wa 7. Wakili Nashon anahoji, kwa hiyo ufahamu tarehe ngapi? Shahidi anasema tarehe kamili sikumbuki. Wakili Nashon anasema unafahamu kwamba unapoenda kwenye ofisi za umma unaandikisha? Shahidi anasema nilichokifanya ni kutoa kitambulisho, wakanitambua na tayari nilikuwa na appointment na DCI. Wakili Nashon anaendelea, kipi kitakuwa ni sahihi kulingana na habari yako? Mbowe kuchukua wanajeshi waliofukuzwa kazi au wanajeshi ambao wapo kazini katika kuchukua nchi? Shahidi anasema sijui. Wakili wa serikali anasema Mheshimiwa Jaji, pamoja na shahidi kutoa majibu lakini linataka opinion zake. Wakili Nashon anasema shahidi, unasema baadaye ulianza kuwatafuta vijana ambao Freeman Mbowe anatafuta walinzi na kama wapo tayari. Shahidi, ni sahihi. Wakili Nashon anahoji, wakati huo wewe ulikuwa unafahamu kuwa Mbowe hahitaji vijana wa ulinzi bali vijana wa kufanya ugaidi? Shahidi anasema ni vijana wa kuambatana naye kufanya ugaidi. Wakili Nashon anahoji, wakati ule unampigia unamuuliza upo tayari, kuna kazi ya ulinzi, wewe moyoni ulikuwa unajua kuwa hahitaji walinzi bali ni vijana wa kuambatana naye? Shahidi anasema ni sahihi. Wakili Nashon anahoji, kwa hiyo ni sahihi uliwadanganya pia watuhumiwa wa pili na watatu? Shahidi anasema ni sahihi. Wakili Nashon anahoji, kwa nini uliwadanganya? Shahidi anasema sikuwadanganya isipokuwa. Nashon anasema tulia, huko bado sijafika. Wakili Nashon anahoji, kama uliwaambia kitu ambacho hakikuwa kweli na sahihi, inawezekana hata leo unaidanganya mahakama. Shahidi anasema sivyo. Wakili Nashon anahoji, shahidi, ulisema kwamba ulikutana na watuhumiwa wa kwanza na wa pili na watatu Morogoro, ni sahihi? Shahidi anasema ni sahihi. Wakili Nashon anahoji, katika hichi kikao chenu Morogoro hakutaja ugaidi wala kikao chenu hakikuwa na nia mbaya? Shahidi anakaa kimya. Wakili Nashon anasema hebu tuisaidie mahakama, unafahamu muda wowote mwingine mtuhumiwa wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne walikutana Morogoro kwa ajili ya kula njama hizo? Shahidi anasema sifahamu. Wakili Nashon anahoji, kwa hiyo vipi kuhusu Moshi? Unafahamu kwamba walikutana Aisha Hoteli Moshi wakala njama kufanya njama hizo? Shahidi anasema sifahamu. Wakili Nashon anahoji, unafahamu kwamba walikutana Arusha wakapanga mikakati ya kupanga mipango ya ugaidi? Shahidi anasema sifahamu. Wakili Nashon anahoji, kwani shahidi mwaka 2012 ulikuwa na lenki gani? Shahidi anasema nilikuwa na lenki ya Koplo. Wakili Nashon anasema ni sahihi kwamba ulipokutana na Freeman Mbowe akakudodosa kuhusu lenki yako ukamdanganya huna lenki? Shahidi anasema ni sahihi. Wakili Nashon anahoji, jibu ulilompa ilikuwa ni sahihi? Shahidi anasema ni sahihi kwangu. Nashon anasema lilikuwa jibu la kweli? Shahidi anajibu sijui. Mambo ni mazito kweli kweli, naona shahidi. Wakili Nashon anaendelea, senior zinazojitokeza za wewe kudanganya mara kadhaa, unataka mahakama ikuamini wewe ni shahidi mkweli? Shahidi anasema ndiyo, mimi ni shahidi mkweli. Wakili Nashon anahoji, katika ushahidi wako umesema kwamba hufungamani na chama chochote isipokuwa Na kiongozi aliyopo madarakani ni sahihi? Shahidi anasema ni sahihi. Wakili Nashon anahoji, na huyo kiongozi aliyopo madarakani hukusema kwamba ni mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya au rais? Shahidi anasema nilisema kwamba naheshimu mamlaka zilizopo madarakani. Wakili Nashon anasema mwambie mheshimiwa jaji kuwa wewe hukusema unaheshimu na sio kufungamana. Shahidi anakaa kimya. Wakili Nashon anasema na shahidi, ni sahihi kwamba mara zote Freeman Mbowe alipokuwa anakutafuta alikuwa anakutafuta kwa njia za simu? Shahidi anasema ni sahihi. Wakili Nashon anahoji, na hata asipotumia namba yake binafsi atatumia namba ya mtu mwingine? Shahidi anasema ni sahihi. Wakili Nashon anasema hii fakti pia iliwashirikisha wapelelezi waliokuwa wanaopeleleza kesi hii. Shahidi anasema sijaelewa. Wakili Nashon anaendelea, ulipoenda kwa DCI ulipewa nani awe mpelelezi wa kesi yako? Shahidi anasema Kingai. Wakili Nashon anasema je, ulimweleza swala hilo kuwa Mbowe akinitafuta lazima utatumia namba ya mtu mwingine? Je, ulimwambia Kingai? Shahidi anasema ndiyo, nilimwambia. Wakili Nashon anahoji, na wewe ulikuwa na simu nne ambazo umeziorodhesha hapa mahakamani? Shahidi anasema ni sahihi. Wakili Nashon anahoji, wewe na mpelelezi wako hamkuona umuhimu wa kuweka simu moja chini ya surveillance kuweka rekodi pindi Mbowe atakapopiga? Shahidi anasema hapakuwa na umuhimu. Shahidi anasema hapakuwa na umuhimu wa kuweza kurekodi mazungumzo yake yeye pamoja na Mbowe. Tutarudi tena, hakikisha unabonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele.